Yawezekana hili swali linakusumbua sana kwenye akili yako. Unashangaa ni kwamba ex wako anakusumbua kwenye simu, anakutumia message kila wakati. Na hii unaanza kujiuliza, huyu tumeshaachana, lakini kwa nini bado anazidi kunisumbua, kunifuatilia, kunitumia message? What's going on? Kuna shida gani? Kwa nini? Tumeshaachana. Sasa naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tunaenda kuangalia ishara tano za wazi kwamba bado ex wako hachoki kukufikiria na anakuwaza kila muda. Kitu cha kwanza kabisa ambacho utaweza kugundua ni kwamba ataanzisha mawasiliano kwako kila wakati. Unashangaa mpo kwenye mawasiliano, mmeshaachana, hampo tena wapenzi, lakini ex wako yeye hachoki kutuma message, kupiga simu. Na inatokea kwamba anapopiga simu haupokei simu zake, anatuma message wala hujibu message zake. Na hii imeshaenda kipindi kirefu, labda mwezi umeshapita, wiki mbili zimeshapita, lakini yeye hachoki kukutafuta, hachoki kuwatuma hata marafiki ili aje kukupa taarifa ya kutaka kurudiana. Sasa ukishaona hivi, jua sasa huyu bado anakukumbuka, ina maana hachoki kukufikiria na anakuwaza muda wote. Lakini ishara ya pili, unashangaa anahitaji mbaki marafiki. Mmeshaachana, sio wapenzi tena, lakini bado anasema kwa nini tusibaki tu marafiki, hata kama tusipokuwa ni wapenzi, tusipoendelea kuwa ni watu ambao wanashare ile love feelings, lakini kwa nini tusibaki kama marafiki? Kwa nini tusizidi kushare tu feelings za kawaida kama marafiki wa kawaida? Sasa ukiona ni ex wako anataka kutengeneze akuweke kwenye friendship zone, jua huyo bado anakukumbuka, bado hachoki kukufikiria na bado anakuwaza sana. Lakini jambo la tatu ambalo utaliona ujue, yes, ex wangu bado ananifikiria na ananikumbuka sana. Unashangaa ana hisia kali. Hii ina maana gani? Unashangaa hachoki kuonesha hali ya majonzi, masikitiko, na unakuta hajihusishi kabisa hata kuchumbia mpenzi mwingine kipindi kile cha kuachana. Unashangaa yeye ni mtu wa kuteseka, na taarifa yawezekana unazipata kutoka kwa marafiki zake, wanakufikishia taarifa, yule ulioachana naye sasa hivi haeleweki kabisa, yani amechoka, anakaa ameshika tamaa, yani ana mawazo kibao na haelewi kabisa, na maisha yake sasa hivi hayaendi vizuri. Sasa ukiwa unapokea taarifa za hivi, jua ex wako bado anakuwaza sana. Lakini pia unashangaa kwenye social media, labda Facebook, Instagram, Twitter, anaposti posti ambazo zinakuwa zinaonesha hisia kali, maneno ya uchungu, maneno ya mateso, maneno ya kuumia. Jua sasa ex wako bado anakuwaza, anakufikiria na amekumisi sana. Lakini jambo la nne, unashangaa anakuwa ni mwenye wivu. Inapotokea kwamba ukamdeti mpenzi mpya, inawezekana mkutane ni njiani na aone una mpenzi mwingine, huyo huyo ndo atatengeneza visa, huyo huyo ndo unashangaa atatafuta hata namna ya kuchoma hata nyumba yako, huyo huyo ndo atatengeneza mazingira ya kuvamia ili akuumize au amuumize yule mchumba wako. Sasa ukishaona hivi, jua huyo bado ana kovu ndani ya moyo ambalo linahitaji kwamba akurudishe kwenye maisha yake na bado anakuwaza sana. Lakini jambo la tano, unashangaa muda mwingi atakwambia anakukumbuka sana na anakuhitaji. Unapoona ni ex wako umeshaachana, lakini bado anakufikiria, aidha mkutane njiani, anatengeneza namna ya kuita au anatengeneza namna ya kutumia message, anatengeneza namna ya kuwasiliana wewe kwa namna yoyote, na anakwambia udhahiri shahiri kwamba bado mimi nakukumbuka bana ex wangu, kwa nini tusirudiane? Kwa nini unanitesa hivi? Jua tuna watoto wote, jua tulikotoka, kumbuka historia za maisha. Sasa ukiona ni mtu ambaye anakubembeleza, anatoa zile hisia kali, muda mwingine anakutaka ukumbuke yale mazingira au kipindi kile mnaanza kuchumbiana, jua basi huyo anakukumbuka, anakufikiria na anakuwaza muda wote. Sasa inapotokea hali kama hiyo, ukawa ni ex ambaye unamng'ang'aniza ex wako ili kuonesha uhitaji, kuchoka, kukata tamaa, hii itakutengenezea mazingira kwanza mabaya ya kuzidi kuchoka zaidi, yatatengeneza mazingira ya kukata tamaa zaidi, lakini pia yatatengeneza mazingira ya kumfanya ex wako awe mbali kabisa na kutaka akutesa, akukomeshe ili alipe kisasi, na hii itakufanya uzidi kutoweza kufanikiwa. Sasa nini ufanye? Cha kufanya zaidi ni kuanza kujipenda, kusitisha mawasiliano, lakini pia na kuboresha maisha yako.
Hii itamfanya ex wako akumisi kwa mambo mazuri, ambapo atahitaji mrudiane ili asikose sifa zako nzuri na maisha yenu yaweze kurudi kama zamani. Naitwa Johaness John, Love Life Coach, na ningependa kama umependa video hii basi usisite kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification ya kinachoendelea hapa kwenye channel kila siku ya Mungu. Asante sana.